Problem.
Unajua watu wakitaka kujua hapa pana sungura au hapa pana mtu anamtafuta, wanarusha jiwe popote.
You know, people, when they want to know if here there is a rat or a person that they're searching, they are throwing a stone anyhow.
Muoga ndio huwa anatoka.
A scared person is one who comes out.
Uoga ni kifo.
Fear is death.
Muoga, muoga, muoga ndio huwa anatoka.
A fearful person, a fearful person, a scared person is the one who comes out.
Alikuwa hajaonekana, ila kwa sababu amepiga risasi popote, wamerusha mawe popote, anaona wameniona, au hata kama hajamuona, uoga unamfanya atoke aanze kukimbia.
They are not even seen. But because they've and they've thrown stones, if even when they don't see, yeah, start to run.
Wanasema huyu huku.
They say, this one here.
Ndio. Yes.
Hello? Hello?
Amen.
Lakini ulifichwa, lakini ulikuwa huonekani, na ungetulia wangepita.
But you were covered. You were not seen. And you were they could have passed you by.
Amina.
Petro, maji yanamtafuta hayamuoni,
Peter, water was searching for him and did not see.
samaki hawamuoni, wanaona ni Yesu anatembea, na yule ni Yesu anatembea.
A fish could not see. They saw Jesus walking. And that one is Jesus walking.
Wanauliza Petro ameenda wapi?
They asked themselves, where is Peter?
Lazima amejificha hapa hapa.
He must be hidden here.
Tufanyeje aonekane?
What should we do?
Lete upepo. Maji akaita upepo, njoo.
Bring the wind. And water called the wind.
Kuna mtu tunamtafuta hapa aonekane.
We are searching for a person, we are not seeing him. And the wind came.
Biblia inasema Petro alipoona upepo
The Bible says, when Peter saw the wind,
Yes.
akaogopa.
he
Ndio.
Neno kuogopa, akaonekana sura yake,
feared. The word fear, he was seen with his face.
Amen.
akajitokeza.
He came out.
Yes.
Imani ni kujificha kwa Yesu.
Faith is hid yourself into Jesus.
Amina.
Imani ni sura yako kupotea, sura ya Yesu ionekane.
Faith is your faith to be lost and the face of Jesus to be seen.
Amen.
Watu wengi sana unakutana na mambo kwa sababu umetoka mahali sura yako imeonekana.
A lot of people, you meet things because you have come out and your face is open.
Amina.
Unasikia nini kinaendelea duniani?
What is happening in the world?
Corona.
Corona.
Ndio nini corona?
What is corona?
Tumekwisha.
Oh, we are finished.
Hii ndio mwisho wa dunia. Sasa kama ndio mwisho wa dunia, wewe unaogopa nini?
This is the end of the world. If it's the end of the world, what are you fearing from?
Hallelujah. Kama ndio mwisho wa dunia, unaogopa nini?
Hallelujah. If it's the end of the world, what are you fearing?
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Zote hizo ni dalili.
All that is just signs.
Lakini wakati wake wakati wenyewe bado.
But its time is not yet.
Mpaka sisi tuondoke.
Until we leave here.
Bible inasema yuaja yule mpinga Kristo,
The Bible says he comes the
Ndio.
yule muasi, lakini hawezi kutokea mpaka kanisa limeondolewa.
Antichrist, the one who, but he cannot until the church is removed.
Amen.
Hallelujah.
Wakasema yuko azuiaye,
Is the one who is stopping.
ambaye ndio sisi.
That is us. Yes.
Ui jamani, ndio kipindi cha mpinga Kristo. Sasa kinakuhusu nini?
The Antichrist season. What does it concern you?
Ha? Sema amen.
Say amen.
Ndio kipindi cha kuambia watu jamani, hizo ni siku za mwisho, ni dalili hizi.
This is the time to tell this is the signs.
Mjueni Mungu, si tuko salama.
No God, we are safe.
Si tuko salama.
We are safe.
Mwaminini Mungu.
Believe God.
Mwaminini Mungu.
Believe God.
Aminini Mungu. Dakika zilizobaki ni chache.
Believe God. Minutes that are left are very few.
Kipindi kama hiki kisikufanye uogope.
A season of this, do not let it not make you fear.
Ndio maana Mungu alitupa mwaka huu.
That's why God gave this year.
Akasema mwaka huu 2021 ni mwaka wa imani.
This year, 2021, is the year of faith.
Yes.
Maana ya mwaka wa imani ni mwaka wa kutokuonekana sura yako.
The meaning of the year of faith is the year of not showing your face.
Ni mwaka wa sura yako kutokuonekana.
It's the year of not showing yourself.
Sura ya Yesu inatangulia kwenye
But the face of
Amen.
biashara, kwenye kazi,
Jesus comes for you at
Yes.
kwenye afya,
work, business, in
Ndio.
kwenye maisha, kwa watoto.
health, and life, for your children.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Ongea watu.
Am I speaking with people?
Nasema jamani, siku za mwisho zinakuja.
The end.
Hii corona inamaliza watu.
This corona finished people.
Yaani nataka kutuondoa kabla hatujakula maisha yetu.
You want to remove us before we eat our life.
Kabla sijajenga nyumba yangu.
Before I build my house.
Wewe wasiwasi wako ni kama Yesu akirudi yote poa tu.
What is your fear? If Jesus comes, it's better.
Yote sawa tu. Yesu akirudi leo mbinguni kuna mema zaidi ya haya.
All things are good. When Jesus comes today, in heaven, they are good more than this.
Sema amen.
Say amen.
Bible inasema nimeenda kuandalia nini?
The Bible says, I've
Makao.
Makao.
gone to prepare you.
Hivi vitu vyote mambo ya sisi itakuwaje? Sijakaa nyumba yangu.
How will it, my house?
Yote haya ni mashindano tu ya kiburi cha kibinadamu.
All this is just argument of the pride of human beings.
Sema amen. Kwamba jamani, hata usiseme mimi sijaendesha gari langu, sijavaa suti yangu, sijajenga nyumba yangu.
Do not say, I did not drive my car. I did not wear my suit. I did not build my house.
Bora useme na mimi sijaonekana na watu kama nimevaa nguo yangu.
Better you say, I'm not seen by people as I've worn my clothes.
Yote ile ni kiburi cha kusema lazima na mimi nionekane.
I must be seen.
Lakini kama huna kiburi ndani yako, Yesu anakuja sawa, Yesu anasubiri sawa, Yesu anarudi leo sawa.
But if you don't have pride in you, Jesus comes, yes. Jesus waits, yes. Jesus is coming today, yes.
Yes.
Utakacholia, kwa nini Yesu aje mapema wakati ndugu zangu hawajaokoka?
What you will cry? Why Jesus come early before my relative?
Ndugu, hiyo ndio itakupa, hiyo ndio ina credit mbele za Mungu.
That is credit before God.
Yes.
Sijavaa kiatu changu, maana yake
I did not wear my shoes. What does it mean?
Yesu asirudi mpaka nivae kile kiatu cha aina ile kile.
Jesus should not come until I wear that type of shoes.
Mawazo hayo ni mawazo yaliyooza.
That thoughts are rotten thoughts.
Yaani Yesu asirudi mpaka niolewe.
Jesus should not come until I get married.
Yaani ndio tamaa iliyojaa kichwani.
That is a desire that is full in your head.
Na waliooa wanasema bora nisingeoa, bora nisingeolewa.
And people who are married are saying, better I will not, better I will not get to marry.
Wengine wanatamani kuruka ukuta waruke huko, na wewe unatamani uingie huko.
Others I wish to go, and others wish to enter.
Yesu akirudi poa, sawa tu, sema amen.
When Jesus comes, it's okay.
Amen.
Asiporudi utaolewa na utaoa.
If Jesus is not here, you'll get married and you'll be given to marriage.
Amina.
Hebu sema yote sawa tu.
Say all things are well.
Sema tena,
Say all are well. To live,
Kristo.
kuishi ni Kristo
Yes.
living is Christ,
na kufa
Ni faida.
and death is gain to everyone who
kwa kila anayemwamini Mungu.
Amen.
believes God.
Ndio ninachotaka kuambia, ondoa pressure ya maisha, tengeneza tu mambo na Yesu.
What I want to tell you, remove pressure of life. Just make things with Christ.
Sema amen.
Say amen.
Hebu sema Yesu nisaidie.
Say Jesus help me.
Sema tena, ongeza sauti.
Say again. Increase your voice.